Kwa mara nyingine tena, familia ya Goldalyn Kakuya imejipata katika upeo wa shangwe. Jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi wakimfurahia na kujumuika pamoja kumpongeza mwanafunzi huyu ambaye aliibuka bora zaidi nchini kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE.
I just don't want us to celebrate me alone. I want us to celebrate albinism. I want us to celebrate us, the people we are. When I walked in, I saw this young girl from behind. Alikuwa anakaa tu mzungu, and we are the Kenyan wazungu, si ndio?
Mwanafunzi huyu aliyezoa alama 455 ametaja jaji wa mahakama ya juu Mumbi Ngugi kuwa kielelezo kwake.
The first time Mom showed me a photo of Judge Mumbi on a newspaper, and I was like, wow, kumbe huko ndo tunaweza fika. It was
Wazazi wake wakitoa wito kwa wote wanaoishi na watu walio na ulemavu wawathamini kama watu wengine.
I think Goldalyn has proved that if given an opportunity, like any other child, if given that love, they can perform, they can bring out their best potential.
I didn't know I would get such an opportunity in life to be on media, to meet people who are happy with my family the way they are today. I want to say thanks to the Lord.
Goldalyn Kakuya, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14, akitajwa kama nguzo ya watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi.
I am comfortably saying, now that Goldalyn and her age mates have come in, I am now handing over the mantle to Goldalyn.
Seneta maalum Isaac Mwaura alimzawadi shilingi 100,000 huku jamii ya walemavu wa ngozi ikiahidi kufadhili elimu ya Goldalyn ya shule ya upili.
We're wondering whether we will ever see many people with albinism get degrees. Today we are here not only to say that that has happened, but we have the future with us here.
Kazogunga, Citizen Nipashe.